Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, ndugu zangu, kimeendelea kupoteza wanachama wake, na safari hii ni madiwani wawili kutokea mkoani Kilimanjaro ambao nao wamekikimbia chama hicho na kisha kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM. Sikiliza ni kupasha habari yenyewe. Ni pale Moshi, Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA mkoani Kilimanjaro kimeendelea kukimbiwa na madiwani wake, ambapo madiwani wawili wametimkia Chama cha Mapinduzi CCM. Madiwani waliojiuzulu ni Bertin Mkami wa Uhuru Shimbwe pale na Elizabeth Temba wa viti maalum, ambao wanafanya idadi ya madiwani wa kata waliojiuzulu kufikia 19 na wa viti maalum kufikia watatu, jumla yao 22 katika mkoa wa Kilimanjaro. Wakizungumza wakati wakitangaza kuhamia CCM, madiwani hao wameeleza sababu iliyowagusa kuhama na kujiunga na Chama cha Mapinduzi kuwa ni migogoro isiyoisha ndani ya chama chao, yaani CHADEMA. Migogoro isiyoisha inatufanya tushindwe kujidhibiti na kujidhatiti kutekeleza malengo tuliyojiwekea kama baraza la madiwani wa halmashauri, na nimeona faraja kamili ni kwenda CCM, chama chenye dhamira ya kweli ya kuwatumikia wananchi, anasema Mkami. Naye Elizabeth Temba anasema nimeamua kwa hiari yangu mwenyewe kuhama CHADEMA na kujiunga na CCM, na kwa kuwa nimeona nilikokuwa hakuna ukweli, ni ubabaishaji tu, na pamoja na yote kumekuwa na misukosuko na misuguano isiyoisha. Katibu wa CHADEMA mkoa wa Kilimanjaro Basili Lema amesema kuondoka kwa madiwani hao hakuna madhara kwa chama hicho, kwa kuwa walitarajia hayo yatatokea. Acha waondoke, tutabaki cream ya wazalendo ambao tunafanya mapambano ya kukomboa nchi yetu, kwani tulitarajia hao waondoke na wengine wengi. Kwa upande wake, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Kilimanjaro Patrick Boisafi amesema wanaendelea kusafisha na kutajirika kutokana na kuendelea kuaminiwa na wananchi na hata kufikia hatua kubwa ya watu kuhama vyama vya upinzani na kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM. Naye mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Moshi Vijijini Kastori Msigala amethibitisha kupokea barua za madiwani hao kujiuzulu na kueleza hatua inayofuata ni kuwasilisha barua ya ofisi kwa ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI kutangaza nafasi hiyo kuwa iko wazi. Wakati hiyo inatokea kwa madiwani hao wawili wa Uru Shimbwe, Elizabeth Temba pamoja na Bertin Mkami. Fahamu kwamba pale hapo hapo, lakini katika jimbo lile la Moshi Vijijini, of course yote ni majimbo ya Moshi Vijijini, lakini kuna ile kata ya Kibosho Magharibi, kuna diwani mmoja anaitwa Matias, anaitwa Deogratias Mushi, naye ametangaza kujiuzulu kama wiki moja hivi imepita, na kueleza sababu zake ni kumuunga mkono Rais Magufuli, kwamba anachapa kazi vizuri, naye ameamua kuungana naye kwa ajili ya kumuunga mkono. Fahamu pia kwamba kama wiki mbili zilizopita pale katika wilaya Hai mkoani Kilimanjaro, jimbo linaloongozwa na Freeman Mbowe, takribani wenye viti wa vitongoji 13 walitangaza kujiuzulu na kisha kuhamia Chama cha Mapinduzi CCM katika wilaya ile inayoongozwa na Bwana Sabaya. Kwa hivyo ni pigo ambalo linaendelea kukumba mkoa wa Kilimanjaro katika hamahama ya wanachama wake, hasa viongozi kutimkia Chama cha Mapinduzi CCM. Ingawaje CHADEMA wao wamekuwa wakijinadi kwamba kuondoka kwa viongozi hawa hakuwaathiri kwa namna yoyote, lakini ni wazi kwamba hawezi kuwa imara vile ambavyo angetakiwa awe imara, kwa sababu wao watu na wenyewe pia hasa madiwani na wao pia wana wafuasi wao. Kwa hivyo wanavyoondoka, imani inaonyesha kwamba na wale wafuasi wao wataondoka. Nilisema siku moja na leo narudia kwamba upinzani inabidi ujipange kuangalia namna bora zaidi ya kushikilia watu ambao tayari imeshawachagua waendelee kuwepo madarakani, lakini pia kupambana na CCM ambayo sasa hivi imeonekana kujiimarisha kwa mtaji mkubwa sana wa wanachama kutokea vyama hivi vya upinzani, sana sana CUF pamoja na CHADEMA. Chama pekee cha upinzani ambacho kinanyanyuka kwa kasi sana sasa hivi na uimara ni ACT Wazalendo kinachoongozwa na Zitto Zuberi Kabwe, ambacho pia kimepata mtaji mkubwa kutoka kwa Maalim Seif Sharif Hamad baada ya kutangaza kukiama chama cha wananchi CUF na kujiunga na ACT Wazalendo.
Na hivi ninavyozungumza na wewe wanatimiza miaka 5, kwa hivyo pia tutegemee miaka 5 tangu wasajiliwe. Kwa hivyo pia tutegemee pengine wanaweza kupata wanachama wengine ama lasha. Lakini mara ya mwisho na kumbukumbu zangu wakati nazungumza na Ado Shaibu, katibu mwenezi wa ACT Wazalendo, aliweka wazi kwamba wamepokea wanachama zaidi ya 25,000, lakini wanachama wengine 250,000 wanaomba kujiunga na ACT Wazalendo kwa maana ya kupokea kadi wa pale Zanzibar, na wanachama 1,000 kutokea Tanzania bara tayari walishapokelewa kadi zao. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Sisi hatushawishi, hatujawahi kuwaita watu, ila watu wanashawishika na kazi ya CHADEMA. Watu wanashawishika na harakati tunazozifanya kwa sababu zimetanguliza maslahi ya nchi, hazijatanguliza maslahi yetu binafsi mbele. Kwa hiyo kila anayekuja CHADEMA anakuja kwa sababu anakuja kujoin harakati. Unakumbuka sababu za mbunge aliyejiuzuru Singida Kaskazini, Lazaro Nyalandu. Nyalandu, kwa mtu mwenye akili yoyote alimuelewa Nyalandu. Nyalandu ameeleza kwamba nchi inaminywa demokrasia. Nchi ilipofikia sasa hakuna haki. Hawezi kuendelea kwa upande ambako haki inaminywa, inabidi aende upande ambako haki inapambaniwa. Ni CHADEMA. Sisi Nyalandu hatujamfuata, hatujawahi, na akaomba apokelewe. Wakati wao wanaohama CHADEMA wanaenda kufanyia press conference kwenye vyumba vya CCM. Yaani mbunge anayejiuzuru, anajiuzuru akiwa na katibu wa CCM tayari. Yaani anapofanya maamuzi wako naye. Yaani unamkuta kwamba ofisi ya CCM iko hapa Dar es Salaam, lakini Polepole anapojiuzuru Kalanga yuko naye pale Arusha, yuko Monduli, yuko naye Monduli. Yaani kwamba Mungu amefanya yeye itokee iko kule. Madiwani wa CHADEMA wanapojiuzuru jana huko Karatu, wamejiuzuru wabunge, madiwani wa CHADEMA pale Karatu. Yaani Polepole yuko pale wiki moja before. A week before yuko pale. Anafanya nini? Sawa, sisi hatujai kuita. Lowassa hatukumuita. Alikatwa huko. Akawa na nia yake, dhamira yake ya kutaka kugombea urais. Si ndio? CHADEMA akaja akaomba, you people, naomba ni wa join, tufanye harakati, ni peperushe nafasi ya urais, tushinde nchi. Our aim is to win this country. Tunamtumia Mtanzania yeyote yule mwenye nia inayofanana na sisi kutaka kushinda nchi hii.
Hii namba tuliitoa na hizo kadi 25,000 za Tandahimba na kadi maelfu tulizozikusanya katika maeneo mengine zitakwenda kupokelewa na ndugu Zitto, Maalim Seif na viongozi wengine wa kitaifa. Safari hii hatutokubali hujuma za jeshi la polisi au vyombo vingine vya dola kutuzuia kufanya vikao vya ndani ambavyo vipo kisheria. Kwa hiyo asante sana, labda kama unalokuongeza ndugu Mketo.
Mimi moja tu ambayo nataka niliseme kwamba kwa Tandahimba wanachama ambao wamerudisha kadi kama ulivyosema ni 25,000 kutoka kwenye matawi 163 yanayounda iliyokuwa CUF ya wakati huo katika halmashauri nzima ya Tandahimba. Kwa hivyo hakuna tawi hata moja la chama cha wananchi CUF lililobaki salama kwa Tandahimba. Na cha kufurahisha, hata huo uchaguzi ambao CUF wanadai wameufanya kuwapata viongozi wao wa kitaifa, halmashauri ya Tandahimba haijashiriki katika uchaguzi huo kwa sababu hakuna tawi wala kata ya chama ambayo ipo hai kwa sasa. Tawi na kata pamoja na halmashauri ya wilaya yote kwa ujumla wake, wanachama wake wote wamekushamia chama cha ACT Wazalendo.
Asante sana. Kwa hiyo tupate picha na bwana Haruna hapa, zishike. Sasa zishike hivi, lakini uzionyeshe ambako zinaonekana. Nipe na za CCM. Zile za CCM.
Isi hapa, isi hapa.
Nipe. Yeah, I need is the CCM.
Mwambie tu pole pole bwana, tunamaliza pole pole.
Bwana Polepole, kaa mkao wa kula, tunawamaliza Polepole huko kusini. Haruna. Haya mzee.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.